Muungano wa Kenya Kwanza umepinga umaarufu wa kinara wa ODM Raila Odinga eneo la Kati kutokana na kura ya maoni iliyochapishwa magazetini hii leo, wakisema kuwa utafiti huo wa maoni ni propaganda inayolenga kuwashawishi Wakenya kinyume na uhalisia wa kisiasa eneo la Mlimani. Haya yanajiri huku Rais Kenyatta akitarajiwa kuzuru eneo la kati ya nchi na kuandaa mkutano wa watatu wa Sagana ambapo anatarajiwa kupigia debe muungano wa Azimio la Umoja. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo.
Muungano wa Kenya Kwanza ulielekeza kampeni kaunti ya Kirinyaga hii leo, ambapo viongozi hao walipuuzilia mbali ripoti ya kura ya maoni kuhusu kinara wa ODM Raila Odinga kupata umaarufu eneo la kati ya nchi.
Si watu wa Ford Kenya wako hapa? Wale wa ANC walikuwa wako hapa? Si walikuwa watu ya kitendawili? Na wamesema kitendawili amechoka, hawezi.
Hata mkileta hizo opinion polls, hata mkizikoroga namna gani, hata mkikaranga namna gani, hata mkiweka chumvi namna gani, hata ukiweka mafuta namna gani, Wakenya hawabanduki.
Kutoa habari ya uongo uongo kwamba mzee wa kitendawili Mlima Kenya ameanza kupanda, alipanda wiki jana, alipanda tena, alipanda, amepanda.
Matamshi ya mbunge wa Murang'a Sabina Chege kuhusu wizi wa kura katika uchaguzi uliopita yanaendelea kuibua mjadala.
So, wale wanasema ati watapangia mzee wa kitendawili ati watuibie kura. Mimi nataka niwaambie hiyo ndoto ya mchana. Punguzeni bangi na mupunguze pombe.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzuru eneo la kati na kuandaa mkutano wa tatu wa Sagana wiki ijayo, ambapo huenda utatikisa siasa za Mlima Kenya na pengine umaarufu wa Kenya Kwanza eneo hilo. Hata hivyo, viongozi wa Kenya Kwanza wanamtaka Rais Kenyatta kustaafu na kutojihusisha na siasa za urithi wake Ikulu.
Kuja urudishe shukurani kwa miaka 10. Ukimaliza kurudisha shukurani, utupigie kwa he, ndio tukupatie, tukubariki, uende upumzike mapema. Lakini rais, usituletee hiyo mganga.
Ati wataleta pesa mingi, nyinyi wote mununuliwe, alafu muache Ruto mufuate ati Azimio, mtakubali?
Ubabe wa kisiasa unazidi kushamiri kati ya naibu rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu ni nani mwenye umaarufu zaidi katika eneo la kati. Na huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuzuru eneo hili wiki ijayo, wengi wanauliza iwapo mawimbi ya kisiasa yatabadilika. Melita Oletenges, NTV, nikiwa eneo la Kimunye, kaunti ya Kirinyaga.